Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, napenda kuwakumbusha kwa mara nyingine kuhusu madhambi makubwa, madhambi ambayo mtu akifa bila kutubia madhambi hayo, basi atakuwa ana nafasi kubwa kabisa kwenda kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tukinge na hilo. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa madhambi makubwa imekuja hadithi aliyopokea Abdullah ibn Amru ibn al-As, anasimulia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal min al-kaba'iri shatimu ar-rajuli walidayhi. Anasimulia Abdullah ibn Amru miongoni anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mjumbe wa Allah juu yake rehema na amani amesema, min al-kabairi, miongoni mwa madhambi makubwa, shatimu rajuli walidayhi, ni mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Qalu, wakasema masahaba kuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, wa hal yashtumu rajulu walidayhi, hivi inawezekana mtu kuwatukana wazazi wake wawili? Qala, akajibu Mtume, naam, inawezekana. Yasubu aba rajuli, mtu atamtukana baba wa mtu mwingine, fayasubu abahu, basi mtu huyo naye atamtukania baba yake. Wayasubu ummahu, na atamtukania mama yake. Fayasubu ummahu, basi naye atamtukania mama yake. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokea Bukhari na Muslim. Kwa hivyo miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kumtukana mzazi wa mtu mwingine. Akifanya hivyo, huyo aliyotukaniwa mzazi wake naye atarudisha matusi. Kwa maana hiyo, wewe ulioanza kumtukana mzazi wa mwenzako ndio utakuwa umetukana wazazi wako. Kwa hivyo utakuwa umefanya dhambi kubwa litakalokupa dhambi ambayo usipotubia itakuwa ni sababu ya kuingia katika moto wa Allah. Allah tukinge na hilo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.